Kaya kaya, kaya kaya, atsi similani, uchisimila, unavoya vidzo, hivyo vi, ino mvula ya pewo, ino si mazia, hadzo hadzo, mwamba dzara, mloga anji, mloga viongozi, mloga mashirika dzaiga ambayo kakidzaiva, uno Kongo Mpungu, hai hai Mlungu, hai hai Mlungu, atwa Chigomba, atwa Chigomba, similani. Mimi naelezea nikiwa hapa katika Kaya Diani. Napeperusha ujumbe kwa wale wanasiasa ambao wanagombea viti mwaka huu wa 2022. Naanza kutoka katika sehemu ya ugavana kwa sababu ndio wako karibu. Na katika nafasi ya ugavana sasa hii tuna Bwana Profesa Hamadi Boga na tuna Mama Fatuma Achani na wengine wale ambao wako hapo chini, pamoja na wabunge ambao sasa hii hawajajitokeza kwa wingi, na pia ikiwezekana na ma MCA. Tuko hapo na shirika la CICC ambao limetutembelea katika hapa Kaya Diani, na masuala makuu kabisa ya kutembelea hapa ni kuhusu masuala na amani. Amani, amani, amani. Wao wamekuja hapa kuwa wapate njia na nyenzo za amani kutokana hapa, ni hapa Diani. Kwa hivyo tunawapatia ujumbe wale wanasiasa ambao wanakuja kwenye uwanja wa siasa, wafanye kampeni zao kwa amani, wafanye kampeni zao kwa heshima, wafanye kampeni zao kwa kutangamana na wananchi ambao ni wapigaji kura kama vile sisi, kwa sababu wakileta kampeni za kiukabila bado watakuwa hawajengi Kwale, bado wanabomoa Kwale. Wakileta kampeni za kiukabila watakuwa hawajengi Msambweni, bali watakuwa wanavunja Msambweni. Kwa hivyo, kama shirika la CICC limefanya uamuzi kuja mpaka kwa wazee wa makaya na limeingia ndani ya kaya kuelezea na kutaka kujua, je, ni vipi Kwale yaendeleaje kuhusu hali ya siasa na ni vipi Kwale inaendeleza wananchi kwa wananchi kuhusu masuala ya siasa. Sisi tunasema bado kama wazee wa Kaya Diani na wale wengine ambao hawapo, tunasisitiza amani, watu wapige kura kwa amani, watu wasitengane, watu wawe kama vile vile ambavyo tulikuwa tunaishi na tuendelee katika maisha haya haya. Kura ni kipindi cha muda mfupi tu, ni siku moja ama siku mbili tu, lakini maisha tutaishi katika mwelekeo wa maisha milele na milele mpaka mtu atakapokufa. Kwa hivyo tusitenganishwe katika uhusiano wetu, ushirikiano wetu, upenzi wetu kwa sababu ya siasa ya muda mfupi. Usikasirikie jirani yako kwa sababu wewe ni mtu wa fulani, wala usipigane vita na mwenzako kwa sababu wewe ni mtu wa fulani. Hayo yote ni maneno ya muda na yataisha, lakini ujirani na udugu kati ya mimi na wewe na wale wengine bado utabaki pale pale. Wanasiasa atakayepita yeye atakuwa amepata ajira, ataenda kazini na kuchukua mshahara wake, na mshahara wake yeye hautakujali wewe, utajali yeye mwenyewe, familia yake na watu wale wa karibu. Kwa hivyo mimi na wewe ambao tutapiga kura yetu ambao tunahitaji kubwa kabisa katika kuiweka ni amani, na amani ndio inayohitajika katika kila sehemu na kila mahali. Panapokuwa na amani, kila kitu kinakuwa kizuri. Panapokuwa na amani, baraka pia Mwenyezi Mungu anazishukisha. Panapokuwa na amani, Mwenyezi Mungu aleta neema zake. Kwa hivyo, kuwe na amani kama vile tunaona msitu wa Kaya Diani vile ambavyo umetulia na hii miti yake vile imetulia. Sisi wanadamu nasi tunahitajika katika hali hiyo. Kwa hivyo tunahimiza sisi wazee wa kaya, amani, amani, amani idumishwe, na pia tuunge mkono katika hili shirika la CICC kutokana na hizi hali ambazo wanazishughulika kwa lengo kuu la amani.